Kwa hiyo ndio hivyo. Ujue nakuhitaji. Nakuhitaji sana tu. Si unajua tokea nilipofika kwako yaani nilivyokuona siku ya kwanza moyo wangu mwenyewe umesisimuka. Kwa hiyo nakuhitaji kwenye moyo wangu. Usinichukulie mimi kama kaka yako. Umeona?
Mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani siwezi kuwa na wewe. Yaani kwa sababu mimi nakuchukulia kama kaka.
Sikie, Usikilize. Unaomba usikize moyo wangu. Moyo wangu unakuhitaji. Mimi usinichukue kama baba yako, mama yako na mheshimiwa. Nataka tuunganishe undugu, tuwe wandugu kabisa. Tuzae watoto, tusifikie tu hivyo yeye ni yeye dada na kaka, hamna. Mimi wewe sio ndugu yangu. Hatuna damu na wewe. Damu yako yule kaka yako, mimi sina damu na wewe. Kwa hiyo nakuhitaji nikuoe, tuunganishe undugu. Familia yangu iko tayari kugharamia chochote kile. Unaona? Nakuomba, nakuhitaji.
Hivi kwa nini wewe unakuwa unielewi?
Sitokuangusha.
Yaani haunielewi. Yaani mimi nakuchukulia wewe kama kaka yangu. Yaani ninavyomchukulia kaka yangu ndo ninavyokuchukulia wewe.
Najua unasifa kama kaka yako, lakini tambua moyo wangu ushakupenda. Unakuhitaji. Naomba usikize moyo wangu.
Siwezi kukusikiliza kwa sababu sina hisia na wewe.
Ah. Oya vipi? Hapo vipi?
Hauna kitu.
Vipi? Oya nini sasa?
Nishafanya vitu vyangu kwa vyote kila kitu yani.
Shida ya Amani, wewe ni mwongo mwongo sana, yaani vitu vyako wewe unasema lakini havitimii.
Hamna wangu mnakuwaganyira sio sisi. Yaani siku zote bwana katika si wanaume tunakuwa tuko serious, lakini nyie mnakuwa hampo serious hata kidogo.
Mara ngapi hii unasema utakuja nyumbani utajitambulisha?
Umeona, ila sisi tunafanya vitu kwa vitendo yani. Umeona? Ila wewe sasa mama mtu wangu yani.
Basi sawa, nitafurahi. Jamani, wana shida gani hawa kwani?
Vipi hapa kuna nini? Hebu tuondoke mama mtu wangu.
Yaani watu wengine sijui apoje.
Baba Aisha, hivi huyu mtoto wetu unamuelewa siku hizi?
Mke wangu. Mtoto yupi huyo?
Si huyu mwanao Aisha?
Kafanyaje?
Yaani mimi naona kila siku tunavyozidi kwenda mtoto anazidi kuwa jeuri, mtoto haeleweki. Aisha amekuwa asikii. Nikimwambia kitu mimi anielewi. Nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu lakini anielewi. Sasa naona nikushirikisha na wewe mwenzangu ili nijue, maana isije siku mbili tatu hapa likaleta tokea balaa hapa ikawa shida.
Sawa. Sasa unahisi shida ni nini au chanzo ni nini?
Mimi sielewi, nahisi ni makundi makundi aliyojiingiza sasa hivi, kajiingiza kwenye makundi ambayo mimi nimemsema lakini anielewi kabisa.
Kwa hiyo makundi yanasababisha feri mtoto wetu shule.
Kwa hiyo sijui hapa tunafanyaje mume wangu.
Sasa mimi nahisi hapa nyumbani na huu mtaani anapotembea sina anazidi kuharibika zaidi. Sasa kuna tabia gani iliyoibuka sasa hivi?
Mume wangu,
Siwezi kutoka naye. Yaani mimi ni mtu mzima, kunipangia maamuzi yangu.
Sikupangia nini ni hamu, yani lazima uolewe na serikali.
Ndio siwezi kuolewa naye.
Wewe, yani leo nachokwambia. Mimi kaka yako usijibu jibu puzi puzi yako na kupiga makofi.
wewe Aridi, mna tatizo gani?
Sema. Hamna bwana, huyu bwana anachanganya changanya tu Aisha.
Aisha, nini tatizo
Huyu eti ananipangia mimi nitoke na rafiki yake kimapenzi.
eh? Unasemaje?
Wewe
Mme wangu nilikwambia, umeona mambo yao watoto
mama, hamna bwana, huyu bwana huyu mimi anachanganya, hamna, sio kitu hicho. Nagombana kitu kingine kabisa.
hivi, masomo yanawashinda. Mme wangu, umeona haya mambo ya watoto wako?
Ndio alikuwa ananiambia.
Nilikuwa nakwambia nini hapa? Sasa hivi angalia watoto wako wameleta kituko kingine hapa.
Aisha mwanangu, kuna shida gani?
Kaka ananipangia mimi nitoke na rafiki yake kimapenzi.
Yaani watoto wa siku hizi hamna hata adabu nyinyi.
Mahusiano. Mimi sitaki, kama ukijua sitaki na siwezi kutoka naye.
Kwa hiyo mwanangu, masomo sasa hivi hutaki, unataka kudeti na watu.
Hapana, huyu ndo
Anakufundisha kaka yako.
Bana mzee bwana, mimi nilikuwa mambo mengine anaelekeza sio haya kabisa.
Kwa hiyo wewe unamlazimisha kufanya upumbavu wakati mimi napiga naye kelele kila siku. Nyinyi watoto msinitanie nyinyi. Mme wangu, hawa watoto hawa hawafai kabisa, hasa huyu wa kike huyu.
Mke wangu.
Yaani mimi hiyo hela huyu ya shule bora unipe nifungue biashara.
Mke wangu pesa sawa, lakini huyu ni binti yetu, lazima arudi shuleni.
We
Mimi bado namhitaji mwanangu kwa sababu humu mtaani anazidi kuharibika huyu. Nahitaji mwanangu arudi tena shuleni mama Aisha, ili asiweze kuendelea kuharibika. Hayo maswala wewe si nikupe pesa, si ukafanya biashara, hiyo haiwezekani. Niache mwanangu nimrudishe shuleni, huenda ikawa Mungu atamsaidia. Huyu mwanangu wa kike nampenda sana.
eh.
Na hii michezo aliyoianza nitafanya kila jitihada mwanangu arudi tena shuleni ili mambo yasiendelee. Nampenda sana mwanangu.
Hivi unajua ukisema unampenda mtoto ndio unampa kichwa, unalijua hilo?
Najua hilo, najua, lakini najua kwa sababu ameferi sasa hivi mambo amekuwa mtaani anazunguka. Nataka nimrudishe shule mwanangu.
Nilikuwa nikimsema mimi huyu mtoto kuhusu masomo unielewi, umemkumbatia eh. Sasa kafeli. Sasa hivi bado tena mtoto anafanya kosa unaliona, unasema huyu mtoto wangu Aisha anampenda. Kweli? Hivi hapo mume wangu unapanda au unabomoa hapo? Eh?
Najua nabomoa, lakini mwanangu natamani urudi tena shuleni.
Ah,
Haya mambo mengine sitaki kuyaona.
eh.
Sawa mwanangu, nakupenda sana mwanangu.
Hebu ingieni ndani huko, mimi mnanichefua kabisa. Ingieni ndani, hamnielewi? Ah, hivi mume wangu hapo unafikiri unajenga wewe? Huoni kama unabomoa? Watoto wanakokotana huko mpaka hapa, wanaongea eti kudeti kudeti, wewe bado una nani jamani? Kweli unakumbatia matatizo mume wangu wewe. Yaani mimi nilijua pale utainuka hata umpige, ndio kwanza unasema kwamba unampenda, unampenda
Mtoto apigwe. Mtoto wa kike apigwe. Mtoto wa kike atakiwa malezi yaliyo bora. Huenda ikawa tukae mimi na wewe tujifikirie wapi mwanetu tumeteleza kwa kumlelea. Si unaelewa mama Aisha?
huyu mtoto jinsi tulivyomlea vizuri, ameteleza wapi ulipoteleza? Au yeye tabia zake chafu huko shuleni alizojifunza? Hivi mume wangu, huyu mwanamke wako hana muda wa kupiga simu?
Mke wangu gani?
Huyu mchepuko wako
Chepuko wangu tena.
Hivi kweli mume wangu unanisaliti mimi wewe? Hivi mume wangu unajifanya unafanya mambo ya siri. Nilifuma message humu kwenye simu yako.
Wewe
Nikaona kabisa na mmefikia tu mpaka mmezaa mtoto.
umekuta meseji humu kwenye simu yangu.
Hivi hapa na mimi naongea kitu gani ambacho wewe ukielewi?
Mama Aisha, ushanianza kunivunjia heshima yangu.
Na kuvunjia heshima vipi mume wangu?
Mama Aisha, unanivunjia heshima yangu.
Heshima gani inayokuvunjia mimi? Hii simu nimekuta au umefuta hapa?
Ngoja subiri kwanza. Weka hii simu.
Ah, subiri kwanza.
Weka hii simu hapa.
Subiri kwanza utakuwa hebu hapana, hapana mume wangu, nimezikuta mimi humu message.
Weka simu yangu hapa. Lini mimi nikashika simu yako nikachezea? Weka simu yangu hapa. Nani aliyekuruhusu ushike simu yangu?
Hebu subiri.
Ngoja kwanza. Hii simu ya kwangu. Kinachokufanya upekue simu yangu na wewe ya kwako unaye nini?
Nimeona kwenye simu mume wangu, alafu nimeona siku nyingi, nikawa nimekaa naangalia tu na kuangalia na mienendo yako imebadilika. Mimi ninavyokuambia, nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa na hizi tabia zako.
Huyo aliyekwambia kakudanganya. Sina mchepuko na wala sina mtoto. Sasa wewe leo hii ukiwa kuna watu wanakuletea taarifa za uongo kwa kuona mimi tuna mchepuko, huenda ikawa tu mambo yetu tu au tunavyoendelea na mipango yetu watu wanachukua magari.
Mambo gani mume wangu? Mambo gani? Familia inatushinda, watoto hapa nyumbani wanatushinda. Eh? Unaenda kuongeza familia nyingine huku.
Mke wangu,
Ndio maana humu ndani mambo hayaendi kabisa.
jambo gani lisikwenda?
Huduma zimeshuka sasa hivi, kila kitu hakiendi, mambo hayaeleweki.
Ushawahi kulala na njaa mke wangu? Ushawahi kusema eti sina nguo ukashindwa kunuka? Ushawahi kusema nataka kwenda sehemu labda mimi nishinda kupa nauli ya kwenda kutembea kwa ndugu zako?
Mume wangu, nisikilize mume wangu.
Nani anayekushikia akili mke wangu?
Mimi nimekwambia achana na huyu mwanamke. Mimi nimeona una mwanamke na mtoto. Mume wangu, unajua unanichanganya kichwa changu. Alafu ukiacha kunichanganya, watoto wako wapole, kumbe wana mambo ya ajabu. Na wewe baba mtu hivyo hivyo mpole, una mambo ya ajabu. Hivi nyinyi mnataka mimi? Ah, mimi nimeshakwambia, nimekwambia achana na huyo mwanamke.
Nasema hivi, wewe nimekwambia sina mwanamke, sina mwanamke, niache niondoke, niache.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, nimekwambia achana na huyo mwanamke. Wewe pokea simu. Halo? Eh, nimewaambia mumuue mama. Nimekwambia muue mama, sio mtoto. Mimi sitaki mtoto, namtaka mama. Nataka yule mama, sitaki kumwona katika uso wa hii dunia. Malizana naye kabisa. Yaani kuhusu pesa wewe usijali. Yaani pesa ninazo nyingi, fanya kazi yangu nilivyokutuma mimi ndivyo ninavyotaka ufanye. Ndiyo. Yaani mimi hata leo, yaani hata leo nipate tu taarifa ameondoka katika uso wa dunia, sitaki hata kumuona huyu mwanamke. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Eh, eh, malizana naye kabisa. Eh, yaani wewe mimi nikipata tu taarifa zake, yaani mpunga wako unaingia hapo hapo. Sawa, fanya hivyo basi, fanya haraka. Sawa sawa. Haya haya, fanya kazi yako, fanya kazi yako haraka.